Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kilele cha wiki ya mwananchi ni leo, Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini tumekuona umebeba logo ya Yanga. Hii umeichonga mwenyewe?
Ya, mchongaji ni mwenyewe.
Wewe mwenyewe umechonga.
Ya.
Hii ilikuchukua muda gani kwanza kuichonga hii logo, kuanzia kuandika na hizo picha picha, ulichukua muda gani?
Hii bwana takriban wiki 3 kama sio mwezi. Ya, kama mwezi hivi.
Ujitambulishe sasa kwa jina, labda unaitwa nani, unapatikana wapi?
Naitwa Mohamed Mlawa.
Kazi wapi?
Ya, Mbagala.
Mbagala.
Ya.
Sawa sawa. Bwana, kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi, kumekuwa kuna mambo mengi yamefanyika. Kuna uchangiaji wa damu umefanyika, lakini hamasa pia zilikuwepo. Kwa upande wako wewe umeamua kuja kitofauti, umekuja na logo ya klabu ya Young Africans. Dhumuni lako hasa lilikuwa ni nini?
Zumuni langu kumbukumbu ya Yanga. Zumuni langu siku ya Yanga. Zumuni langu hii vinapatikana ya Simba, ya Azam, ya zipo zote.
Unazo. Umechonga.
Ya.
Labda kuna kiongozi yote ambaye ulishawahi kuwasiliana naye ukamwambia kwamba una kitu?
Hapana, hapana, hapana.
Malengo yako sasa kwa kuwa na hii logo, yani mipango
Hii ni business. Ni biashara, mtu atakayetaka, mimi nachonga, I mean ninauza hii hapo yenyewe. Yenyewe iko dukani hiyo.
Iko dukani.
Japo unaiona iko juu ya mwili lakini iko dukani, mtu akitaka anauziwa 300, 300,000.
Gharama yake, bei yake 300,000.
Yeah.
Kwa hiyo neno lako sasa kwa viongozi, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans.
Wapenzi wanisapoti. Wanisapoti, vitu kama hivi vinapatikana kwangu na kadhalika.
Kama hivyo umesema kuna logo za timu zote.
Timu zote ya, kwa mfano Yanga nayo, ambayo hiyo Simba nayo. Naiandaa vizuri ili ije kufanya vizuri tena hapa. Siku ya Simba nitakuwepo pia, mtani wangu. Siku ya Azam pia kama utafanikiwa kuja Azam kae, tutamkia Azam vile vile.
Sawa, tuangazie sasa kwa upande wewe umesema zote unachonga na mfanyabiashara hachagui bidhaa, hachagui pia, anachoangalia ni soko. Wewe sasa kwa upande wako wewe ni mshabiki wa timu gani? Mnyama au mwananchi?
Mimi Azam wako nyumbani, mcheza kwao utunzwa. Ndio maana mimi mtu wa Mbagala, niko Azam pale.
Wewe ni shabiki wa Azam.
Ukija Azam utanipata.
Azam wamezindua jezi zao, tumeona Simba wamezindua jezi zao jana Mlimani, lakini pia Young Africans walishazindua jezi zao Ikulu ya Malawi. Kwa upande wako jezi gani kali au ndo ile cha kwanza cha nyumbani?
Jezi kali bwana ya Azam. Ile rangi ya gold gold ile.
Kama hiyo hiyo.
Ya, kama huko unavyoona ya. Gold gold safi Azam. Safi ya.
Haujautinga uzi lakini.
Sijautinga leo, si niko kwa mtani. Niko kwa dabi yangu hapa. Kwa hiyo hamna shida, hamna shida. Niko kibiashara.
Tumeona umekuja na mnyama. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Naona umetinga uzi wako. Jana jezi zimetambulishwa lakini wewe bado umekuja na jezi ya zamani.
Hamna, mimi nishanunua tayari muda mrefu.
Mbona hujavaa?
Hapana, leo nimekuja kwa sababu kuangalia ndugu zangu, watani wenzangu, lakini uzi nishanunua muda mrefu tu.
Kaja kwa ndugu zake.
Ushanunua.
Nishanunua tayari.
Uzi wa jana
Wa jana toka jana nishanunua.
Sasa kama umenunua jana kwa nini hujatinga uzi mpya?
Unajua tunasubiria ule muda wetu ukishafika ndo tunautinga ule uzi. Ila kwa leo nimekuja kuangalia wale utopolo wale wakipigwa, sababu ndugu zetu washazoea kupigwa, watani wenzetu.
Hii babu niko naondoka saa 1 hapa.
Kila siku yao ikifika, muda wao ukifika wanapigwa. Msimu ule alipigwa na leo wanasubiria kipigo. Saa 1 tu wanasubiria kipigo.
Oya, tumemaliza. Tumemaliza.
Tunasubiria ndugu zetu akipigwa. Watani wenzetu.
Bwana, umeona sajili zile za nani, zile za sajili za Young Africans, wamemsajili Skudu Makudubela yule namba 6.
Hizo sajili hazitustui. Hizo ni moto wa kifuu tu. Hizo ni sajili tu, lakini tushashusha vifaa. Au hujaviona? Umeona? Tushashusha vifaa bro. Hizo ni sajili tu, hazitustui.
Unaiona timu yako ya Simba ikienda kurejesha ule ufalme wake ambao iliupoteza kwa miaka miwili?
Miaka mitatu umesema miwili, mimi naweka mitatu. Mitatu. Mitatu nachukua bila wasiwasi.
Kwa kuanzia msimu ujao
Msimu ujao njoni hapa mtaona kila kitu. Kila kitu mtaona.
kwa sajili ambazo zimefanywa na klabu yako ya Simba Sports Club, ni usajili wa mchezaji gani ambao umekukosha zaidi kati ya zile sajili?
Yaani wachezaji wote ni wazuri.
Upi ambao umekukosha zaidi?
Wachezaji wote ni wazuri. Kwa sababu sisi hatunaga mchezaji mbaya. Sababu hata unaangalia watani wenzetu walikuwa wanamtaka Chama, tukamwambia kama mnamtaka Chama, uzeni klabu yenu nzima ndio mchukue Chama.
Jengo lile. Wauze lile jengo.
Watupe hati ya jengo. Akitupa hati tunawapa Chama. Sasa wanaweza.
Kwamba thamani ya Chama ni kubwa kuliko hata ya
Thamani ya Chama ni kubwa kuliko hata ya watani wenzetu hao. Mimi sina kwambia.
Umeona thamani ya Mayele tu imemfunika Chama.
Thamani ya Mayele sasa, Mayele na Chama nani mkubwa?
Ndio wewe useme.
Mayele na Chama ni mkubwa. Alianza kwenda kutoka kwenda kupiga timu za nje ni nani?
Sasa yule si amekuja huku bwana, ametokea
Amna, thamani ya Mayele iko pale pale na thamani ya Chama iko pale pale. Na maana Chama ni mkubwa, kama wanaona thamani ya Mayele ni kubwa, watupe hati wamchukue Chama, ila hawawezi kufanya hivyo kwa sababu jengo lao leo wamelishikilia hapo, unaona? Lakini thamani ya Chama ni kubwa zaidi kuliko hata ya Mayele.
thamani ya Chama ni kubwa kuliko jengo lao.
Kuliko hata Mayele, yani hata kuliko hata ya klabu yao. Mimi sinakwambia.
Lakini kuna hizi tetesi kwamba nyie pia mlikuwa mnamtaka Mayele bwana. Wao walikuwa wanamtaka Chama, lakini nyie mlikuwa mnamtaka Mayele.
Sasa hatujai kubisha hodi kwa ajili ya Mayele. Hatujai kubisha hodi kwa ajili ya Mayele. Hata mara moja.
Sio kwa sababu umemkosa.
Hata mara moja hatujai kubisha hodi, hata mara moja.
Kwamba hamtaki Mayele.
Hatumtaki Mayele, hatujai kubisha hodi hata mara moja.
Kwa sajili za mtani wako ambazo zimefanyika, akiwemo pia Skudu amesajiliwa pale na wachezaji wengine wa kimataifa, kina tumeona kina Maxi, akina Zouzoua tumemwona pale. Wewe usajili gani ambao umeupa big yes kwa upande wa Yanga watani zako?
Kwa upande wa Yanga kidogo, kwa huyo Skudu kidogo, lakini sijaona kwamba, ila ni mtu ambaye ni machachari, ila sio hatari.
Machachari ila sio?
Kwa sababu ni mtu machachari lakini sio mtu hatari. Ni kama Morrison tu anaonyesha jinsi ya kupanda mipira lakini sio mtu hatari, ni mtu machachari.
Kwa Morrison hakuwa hatari.
Hakuwa hatari. Wewe unaona mwenyewe.
Si mlimchukua lakini.
Tulimchukua kutokana na tabia zake mbovu, tukaachana naye.
Umeona kule Mkude kila picha anayopigwa Mkude kule anatabasamu.
Tumewapa mzigo na yeye akamalizia, sababu kwetu ashakuwa mzigo. Wewe mwenyewe angalia, Mkude miaka mingapi? Ashakuwa mzigo.
Miaka 30 tu.
Ashakuwa mzigo, ndio tukawapa mzigo. Tumewapa mzigo. Tunasha vifaa.
Wanasema kwamba Mkude bwana huku kwao anakula kwa wakati, alafu anapokea pasi vizuri. Wewe si umesikia jana walivyosema?
Mkude kwetu alikuwa mzigo, ndio maana tukawapa mzigo. Unaona? Yaani mzigo kama mzigo haitakiwi ubaki nao kwenye klabu kama Simba inayomilikiwa na bosi Mo Dewji. Haitakiwi tubaki na mizigo, zika zetu ni kutoa mizigo tu.
Wanasema kwamba wametambulisha wachezaji wachache, bosi wenu amekata tamaa. Wanasema wakimaliza usajili wao basi bosi anaweza akakata roho.
Hapana, ndio alafu bosi alivyoahidi upande wa Simba. Anasema baada ya miezi mitatu anaongeza vitu. Yaani kuna vitu anaviongeza. Unaona? Kuna vitu anaviongeza pale. Na maana kila mchezaji ofa zitatoka nono. Yaani vitu kama hivyo.
Nasikia tena mnashusha kifaa kingine. Nani?
Bwana, hiyo ni siri ya kambi. Hiyo ni siri ya kambi.
Tuibie basi sisi.
Mimi siwezi kuambia. Hiyo ni siri ya kambi. Hiyo ni siri ya kambi.
Unawaambia nini sasa wananchi kuelekea tamasha lao la leo?
Sisi tunajua wananchi watani wetu, watani zetu wa jadi, kila kilele chao kikifika ni wazee kukandwa. Sasa tunajua ni leo lazima akandwe.
Na Kaizer
Kwani uongo? Lazima akandwe. Msimu ule alipigwa nani?
na Vipers.
Na leo na Kaizer.
Uhakika.
Na msimu ule walikula gongo
Mbili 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 bila.
basi na leo wanakula tatu.
Wanakula tatu bila.
Ile tatu bila. Mwimbo wa Juma Nature tatu bila, tatu bila, tatu bila.
Kitu cha nature hicho.
Kwani ufikiri Nature aliongea uongo? Leo anakula tatu bila.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Au sio? Basi pa bro.
Poa bwana.
Hamna shida bro.
Bosi vipi?
Safi safi safi.
Ngoja tunani. Sikia, maliza tunani.